Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, wakati wa mada pili umefika na tunaongelea nini bibi?
Sasa hivi tunaongelea hali ya miundombinu hapa Morogoro. Je, ikoje?
Hali ya miundombinu kama barabara, kama mitaro, vituo vya mabasi, upatikanaji wa nyaya, umeme kwenye system za umeme.
Mitaro. Yep. Yep.
Mji kama mji umepangwa vipi? Ukoje ukifananisha na mikoa mingine kama umekufika?
Kwa kweli mji wa Morogoro kwa sasa hivi umejengeka na umepanuka sana sana, ambaye sio kama zamani tulivyo. Kuhusu swala la mabarabara, sasa hivi tunashukuru hawa viongozi wetu tuliowapata sasa hivi wanatutengenezea
Barabara ya Mazimbu ukishavuka Iringa Road kutoka pale Tumbaku, barabara sio nzuri, ni mashimo. Kuna kipindi wanaweza kapitisha greda wakasafisha kidogo, kwa sababu sasa wanakuwa hawaweki, hawamimini changarawe kwanza, wanasafisha vile, unakuta kipindi kingine sasa wanakata yale mabomba ya maji. Kwa hiyo tunakuwa tunapata tatizo mara mbili, tatizo la barabara na la maji.
mabarabara, sio mabaya kama zamani.
Na ingawa kwa kiasi fulani wanajitahidi, hasa eneo la katikati wa mji kidogo wanajitahidi, barabara wanazitengeneza.
Maji.
Maji kama kawaida, kuna kipindi yanakatika wakati wa kiangazi, kuna wakati kama huu maji yapo yanapatikana.
Nje ya Morogoro mjini kuna sehemu zingine ni nzuri, lakini sehemu nyingine sio nzuri. Kwa mfano kwa barabara ya kwenda Mkuyuni ile wanaiangalia kila wakati, inayokwenda mpaka Matombo, ile kidogo ni nzuri.
Wakuta saa ingine kama hii barabara, baadhi ya sehemu ambazo nani serikali imetutengenezea barabara, kuna baadhi ya sehemu zingine nani hatujatengenezewa barabara, bado mashimo, zingine ndo kabisa vumbi.
Maji hivyo hivyo, kwa sababu maji mimi nipo katika intake hapo ya nani? Intake ya maji club hapo ambayo wanapozalisha maji. Lita ambazo wanazalisha maji anasema kabisa katika zile nani distribution pipes zile za zamani walitumia za kikoloni. Katika usambazaji wao wa maji walikosea toka zamani katika mfumo wao. Inaonekana kabisa kwamba zile pipes zilitakiwa kwamba zisifike mpaka huko labda maeneo ya 88, lakini zinafika mpaka 88. Ndio maana utakuta 88 maeneo ya 88 mpaka Mazimbu maji yanakuwa shida kwa muda mwingi sana yanakatika. Ni kutokana na kwamba distribution ambayo walikuwa wameifanya kipindi kile ilikuwa inatosha katika eneo dogo tu la maeneo haya ya Morogoro mjini hapa, lakini mpaka
Kwa hiyo katika wilaya hizi zingine na saba maji ni ngumu kwa sababu distribution ni ile ile iliyo focus mjini.
yeah, ili focus mjini nayo ilikuwa ni ya kipindi kirefu sana kwa population ndogo, lakini population sasa hivi imeongezeka, watu wanazidi kuwa wengi, kwa hiyo haiwezi ikatosheleza, na maana maji yanakatika kila kila kukicha.
Yaani yanakatika kuanzia saa 8 mpaka saa 12 jioni, au mkosa saa 12 jioni mpaka saa 4 usiku ndio mnakuja kupata maji.
Kama stendi pale, stendi ya daladala ya Morogoro. Stendi ya daladala ya Morogoro ni ndogo, ni finyu. Magari yameongezeka, yamekuwa mengi sana. Na gari ukipaki parking kidogo na kupiga cheni. Ukapiga cheni ukatoa shilingi 50,000 walipe manispaa. Akati manispaa wao ndo ni stendi yao. Sasa tunashindwa kuelewa ni kwa sababu gani wanafanya hivi.
Tushushe watu alafu mada iendelee. Watu wameshuka, watu wamepanda, mada inaendelea hewani. Ni miundo mbinu ya Morogoro, ikiwa ni sehemu ya ziara ya daladala kuendelea kutembelea mikoa ya Tanzania na kuwa kitaifa zaidi. Tunaendelea kuongea na nikauliza, je, tulipita Tanga, tukapita hata mikoa mingine kama Dodoma, tumeona roundabout Arusha, kuna sehemu ya roundabout.
Na tumeona bustani nzuri, maua yanapendeza.
Exactly.
Sasa hapa Morogoro bado hatujaona, ndio maana tunawauliza wakazi wa Morogoro, je, kuna maeneo kama hayo?
Kwa Morogoro hapa sehemu ambayo mimi naona ni moja tu ya manispaa pale ndio kuna sehemu kidogo ya kupumzika, lakini zaidi ya hapo hakuna. Ila tu labda kidogo kidogo ambacho wamejitahidi bustani kwenye maeneo ya roundabout wameweka bustani kidogo, maua yanapendeza kidogo. Hiyo ndio nimeona jitihada ambazo wamezaa, lakini sehemu ya kupumzika kwa kweli kwa manispaa yetu ya Morogoro bado hakuna. Ni sehemu moja tu ya manispaa pale pale.
Planning ya hii ikoje? Je, kuna viwanja vya mpira, viwanja vya michezo, sehemu za wazi hapa Morogoro mjini na katika wilaya zake?
Sehemu za michezo zipo, ingawa kuna eneo lile la karibu na shule ya sekondari ya Morogoro pale pembeni kuna sehemu ya michezo na vijana wanacheza sana mpira, hasa mpira wa miguu.
Kama wapi? Mikakati ya kuboresha miundombinu ya Morogoro ikoje? Ni mji ambao unaweza kusema unakuwa na miundombinu yake inaongezeka kwa ghafla, kwa wingi, au ni mji ambao unakuwa polepole?
Wananchi wanakuwa wengi, lakini miundombinu mingi haiendi jinsi ilivyo. Kwa mfano ukichukulia soko la Morogoro bado ni la zamani sana, limejengwa si mwaka 1900 sijui 40 ngapi, sijui 54, unaona, na ndio lile mpaka sasa hivi, ambao wakati ule wakazi inawezekana labda walikuwa labda 500,000, lakini sasa hivi wakazi ni wengi mno, kwa hiyo bado halijabadilishwa. Kwa hiyo mojawapo haiendi na wakati, yaani watu wanaongezeka, lakini miundombinu haiendi. Barabara zinatengenezwa lakini zinakuwa ndogo, hazina parking. Kwa mfano daladala akitoka stendi Anaelekea Kihonda, yani sehemu za parking kwamba anapaki hapa anashusha au anapakia hakuna, sio nyingi, ziko moja nyingine unakuta mbali.
Side roads.
Kwa hiyo kiasi kwamba madereva wakati mwingine wanavunja sheria, anabidi apaki sehemu yoyote tu kumshusha mtu, aidha ampakie mtu, kwa sababu hakuna sehemu za parking.
Kama sasa hivi kuna ugomvi hapo, kuna daraja limejengwa katikati hapo. Sasa kuna gorofa ndio libomolewe pale. Sasa je, kipindi kile walipompa ruhusa kujenga walikuwa hawana ratiba kama watajenga daraja?
Wakati wa kuona katuni ya Bwana James Gayo umefika. Kuna nini leo kwenye katuni?
Tony.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar na kila kona tapita cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Katuni za Bwana James Gayo tumeziona, sasa mada inaendelea.
Nashauri manispaa waboreshe tu jiji, kwa sababu sasa hivi watu tuseme tuko wengi, watu Kihonda huko sijui kuna vijiji gani kama hapa Kasanga watu wanaendelea kujenga. Kwa hiyo ina maana wanavyojenga waboreshe mipaka yao, ile barabara wachonge inavyotakiwa. Sio unampakia mtu jenga hapa, baadaye unakuja anabomoa, wanakuambia hapa tunataka tujenge soko.
Wakiweka barabara ni barabara la uhaki, wakiweka kiwanja ni kiwanja cha uhaki, wasije wakatubomolea tena.
Cha uhaki, yani cha uhakika.
Cha uhakika eh.
Unasikia hiyo, cha uhaki.
Yeah.
Na kwa uhaki sasa tunamaliza kipindi chetu na tunashukuru kwamba maoni yaliyotolewa ni ya uhaki, kwamba ni hisia za wakazi wa Morogoro. Wengi wamesema kwamba miundombinu wanajitahidi, ni mji unaokua, lakini bado unalemewa na ile historia ya mkoloni aliyoiacha. System ni zile za mkoloni kwa wingi, maji ni piping distribution ile ile. Kwa hiyo wafanye kazi yao kuiboresha na kuipanga vizuri ili kupunguza vikwazo au kukosa amani kati ya jiji na wananchi.
Ni kweli, na kwa kweli, kwa haki, mimi nasema kwa haki, mwenzangu anasema kwa uhaki, kwamba wakazi wa Morogoro wameona kero na wamezungumzia kero. Kwa hiyo serikali inachotakiwa kutimiza kero zao, kuzifanyia kazi kwa ukamilifu.
Daladala itaendelea kutembea mikoa, kuwafuata Tanzania mlipo na kuwapa fursa ya kusikika, ili serikali yenu, wabunge wenu, wadau wenu, watengeneza sera wa nchi yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wafanye mipango mahususi na halisi inayoendana na mahitaji ya nyie watazamaji wa Daladala. Kwa hiyo ukiona Daladala Bibi popote ufanyeje?
Unakimbilia, unaingia ndani, unatoa maoni yako, unasikika.
Maoni yako pia tunapokea kwa kutupokea email kwenye email address unayoona hapo, na pia tuko Facebook, Twitter na YouTube. Hii ni Daladala.
Daladala.